Mungu, nimesimama hapa kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu, kwa sababu mimi nimemfahamu baba kupitia mume wangu. Ni tunaishi Mwanza. 2022 nilipata nafasi kuja kujiendeleza kwa ajili ya masomo kwa ngazi ya masters. Kwa hiyo mume wangu akaniambia kwamba utakuwa unaabudu kwa Askofu Kabigumila. Of course wa nyuma nilikuwa mke fulani hivi msumbufu msumbufu, baba anajua, mume wangu alikuwa anamshtakia. Kwa hiyo yeye akaona kabisa nikija hapa nitanolewa vizuri. Namshukuru Mungu sana, maeneo mengi Mungu ameonekana. Kwanza kabisa katika eneo la elimu ambalo lilinileta huku. By the time na report 2022 nilianzia kuabudu Msewe kwa Pastor Jordan. Na unavyoniona hapa sina akili sana nyingi, lakini baba alitamka ya kwamba utafanya visivyo kawaida, utakuwa na akili kupita wakufunzi wako. Niliamini na nikaliweka moyoni. Kwa hiyo Mungu akaonekana kwa namna ajabu. Ile semester 1 nikapata A zote, kiasi kwamba watu wakajua labda narudia kusoma masters. Nikasema hapana. Semester ya pili nikapata A zote na B plus moja. Semester ya tatu nikapata A zote na B plus moja. Kwa hiyo kwa coursework na GPA ya 4.8. Lakini baba aliendelea kunijenga kwamba katika hilo eneo lazima Mungu ajidhihirishe. Kwenye retreat iliyopita nikawa nimemaliza coursework. Kwa hiyo nikaja nikaandaa sadaka yangu, nikaja kwa baba nikamwambia kwamba nimemaliza coursework na sasa hivi naingia kwenye research. Baba akaniombea. Tumefika, tumepangiwa supervisor kila kitu. Nikawa nimeandika proposal yangu, nimesubmit. Kwanza tuko watu 11. Lakini mpaka sasa hivi ambaye nimepresent proposal ni peke yangu na peke yangu nimepita. Kwa hiyo namtukuza Mungu. Watu waga wanasema coursework sio research, wewe na hata kama una A zako huwezi ukapita kirahisi. Lakini nataka nikwambie hata hiyo siku ya presentation ni mkono wa Mungu ulisimama. Kwa sababu niliulizwa maswali mengi na maprofesa na kuna watu walikataa ile study, ikaonekana kwamba ni ngumu kufanyika. Lakini sawa sawa na ile Isaya 43 anasema kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na nimekupenda, nitainua watu kwa ajili yako. Waliinuka maprofesa wakasema hii study inawezekana, akaifanya kwa sababu nafanya kwenye financial institution. Kwa hiyo ikaonekana kwamba it's very hard kuwahoji watu kwa sababu unajua mtu akiwa na pesa afu unaanza kumhoji hivyo. Lakini Mungu alisimama, watu wakanitetea. Lakini ukiacha hivyo pia kupitia yaani ukiandika kabla ya kusubmit unatakiwa uwatafutie watu ambao wanajua Kiingereza vizuri wa kunyoshea lugha. Mimi madokta wenyewe walikuwa wananifuata, Ana, lete study yako bure, tutakufanyia proofreading, tutakueditia kila kitu. Nikamshangaa Mungu sana. Hilo ni eneo la kwanza katika masomo yangu. Lakini eneo la pili, mimi nilifunga ndoa 2016 na mume wangu, na 2018 Mungu akatujalia watoto. Disemba mwaka jana mume wangu alikuja kwenye retreat, alitoka Mwanza akaja. Sasa of course nilikuwa natamani sana kupata mtoto wa pili kwa sababu firstborn wangu ana miaka 6. Kwa hiyo tangu 2018 watu walikuwa wakituuliza, nyinyi mbona mzai tena? Nyinyi hivi? Of course sometimes kama alivyosema mwenzangu, yani unajisikia vibaya. Kwa mimi kwenye ile retreat, sijui kama baba anakumbuka, tulikuwa tumekaa kule nyuma, baba akasema kuna hela imepelea kwa ajili ya retreat. Kama unajisikia moyoni mwako, njoo. Sasa tumekaa pale na mume wangu, tulikuwa na hela fulani, namwambia twende. Ananiambia hiyo hela ujue, lakini ya watu, sio ya kwetu, ni ya watu, ila nilikuwa nayo mimi. Nikasema tutapata, twende. Akagoma, mimi nikaja hapa peke yangu na nikaidhamiria ile ile hela. Nakumbuka baba alimwambia, Miambo, umeamua kumfuata mke wako. Alikaa pale naye akajifikiria akaja. Basi tukatoa ile hela yote.
Sasa tumefika usiku, nasema Mungu wangu, hii hela mimi nitaipata wapi kuirudishia? Nikatumiwa message kwamba ile hela inahitajika. Yeah. Nimeshaitoa. Basi nikalala usiku, nikafundishwa kuhusu kwamba kuna vitu tunaweza tukawa tunaomba sana, lakini kuna njia rahisi ambayo Mungu ameiandaa, na njia hiyo ni utoaji. Akaniambia kupitia ile sadaka umejibiwa maombi. Mimi nimeconceive kwenye retreat mwezi wa 12, Mungu amenitendea muujiza. Namshukuru Mungu sana, Mungu ni mwaminifu. Lakini eneo la tatu ambalo Mungu amenifanyia mpaka hapa nilipo, yani moja ya msingi wa imani ya ABC ni kumdhihirisha Mungu katika uhalisia wake. Kuna mambo mengi sana sisi kama watu wa Mungu tunaweza tukajiita watu wa Mungu, lakini watu hawaoni matokeo. Baada ya kujiunga ABC, na baba alikuwa akisisitiza hicho kitu, nikawa namwambia Mungu nataka kuwa mtu wa matokeo kwenye kila eneo la maisha yangu. Mimi sasa hivi imefika point nimewaambia nilikuwa msumbufu kwa sababu mimi wangu ni kidogo, yeye wokovu ni sana. Mimi niliokoka nikiwa chuo. Kwa hiyo ilikuwa anaweza nyumbani akawa na milioni akasema tunaipeleka kanisani kutoa. Mimi sielewi, yani tunanuniana. Sasa nikasema Mungu. Kwa hiyo baada ya kujiunga ABC kuna vitu Mungu amenifundisha. Kwa kweli sasa hivi imefika point mume wangu anani appreciate kwa ajili ya vile nilivyo, Mungu anavyozidi kunitengeneza. Lakini pia nimeelewa.